Wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Jesus, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Yesu wewe wa ajabu, Bwana.
Wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Bwana wewe wa ajabu,
Wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Mashinipo.
Na tuombe. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda kwa upendo wa kipekee, e Mfalme, ni masaa haya Bwana, mioyo yetu inatazamia Bwana kusikia kutoka kwako. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, mnenaji Bwana, tumkabidhi mikononi mwako Mfalme. Wacha Bwana ukamtumie sawia na mapenzi yako Mfalme, apate kunena nasi e Mfalme, apate kunena yaliyo mahusia yako e Mfalme. Asante kwa kuwa neno lako hakika ni chakula cha uponyaji Jehova. Wacha Bwana wa mbingu ukakitume chakula hicho Mfalme, ili Bwana wa mbingu tukapate kukipokea na kupona. Sante Mfalme Mungu wetu, maana Bwana utaenda kunena nasi. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Mfalme Mungu wetu tuomba na kushukuru. Amen.
Tunaweza kumkaribisha mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta, ako tayari kutulisha neno la Bwana. Oh, karibu, karibu mtumishi wa Bwana. Karibu, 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 karibu. Piga shangwe na nderemo na vigelegele. Haleluya, karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Unaweza, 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 Ee Mwokozi, unaweza, Ee Mwokozi, unaweza, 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 Ee Mwokozi, unaweza, Ee Mwokozi, wastahili, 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 Ee Mwokozi.
Hakika Bwana kweli unastahili, hakika kweli unaweza. Tunakuadhimisha Bwana mahali hapa, tunatambua uwepo wako Bwana katika uwanja huu wa Mgamboni. Tukisimama mahali hapa, hatujasimama trading center peke yake, lakini tumeunganisha Mgamboni na vitongoji vyake. Tunatangaza ukuu wako jioni ya leo, tunatangaza nguvu zako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunatangaza ya kwamba siku ya leo ikiwa ni kilele ya mikutano tuliyokuwa tukifanya mahali hapa, tunatangaza ya kwamba Bwana, siku ya leo unaenda kujitwalia utukufu katika madhabahu haya. Natangaza Bwana ya kwamba unaenda kuachilia moto, unaenda kuachilia nguvu zako mahali hapa Bwana. Kila nguvu zote zilizokuwa zikifanya kazi zikileta utisho kwa watoto wako, kuanzia siku ya leo unaenda kuzinyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bendera zote zinaenda kushushwa na ni bendera ya Yesu peke yake inaenda kuinuliwa mahali hapa Bwana. Siku ya leo tunakuinua wewe Bwana kama jinsi nyoka wa shaba aliyeinuliwa jangwani Bwana, ya kwamba atakayeumwa na kuangalia aliyemuuma atapotea, lakini atakayeumwa na kuangalia nyoka wa shaba atapata wokovu. Hivi Bwana, tunakuinua mahali hapa kwa sababu ya wokovu wa watu wa Mgamboni katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninabisha katika kila nyumba, katika kila kitongoji cha Mgamboni, ninatangaza jina la Yesu na damu ya Kalvari iliyomwagika Bwana, ambayo imetuweka huru. Baba, ninasema ni asante kwa sababu unaweza. Hata Bwana waliokuja hatukuwaita, lakini wewe umewaleta. Ninaomba Mungu ukawahudumie kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Kama kweli umemaanisha hiyo amen ni ya chifu wako. Nataka amina ambayo itasababisha mbingu zikafanye ishara. Wale watu wangu wa vuvuzela, naomba hiyo vuvuzela uitendee haki.
Yes.
Tunaenda kushangilia kwa kipindi cha dakika moja. Tunapiga kelele mahali hapo, ukiamua kutembea kwa tembea, ukiamua kuruka ruka.
Yes.
Lakini jinsi utakavyofanya ndivyo itakavyofanana na milima na Dakika chache sana kuleta ujumbe wa Bwana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu chako cha Marko chapter number 10. Nitaanzia kuanzia 46 na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yenye pumzi ya Bwana yanasema namna hii. 46, 10:46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akiishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake. Yaani hii mimi ninaipenda. Wakati watu wanamnyamazisha nyamaze, kumbe wanampia ufunguo aendelee kupiga kelele.
Oh yes.
Mara nyingi kelele za ambulance kwa yule ambaye si mgonjwa ni kelele, lakini kwa anayeugua ni sauti ya msaada. Nadhani haujanielewa. Kelele za ambulance kwa mtu ambaye ni mzima huwa ni kelele, lakini kwa mtu ambaye ako kitandani amelala, hizo kelele kwake ni tumaini. Nina imani ya kwamba kuna watu siku ya leo wanaenda kupata sauti ya tumaini, na si kupata sauti ya tumaini peke yake, lakini wanaenda kulipata tumaini la uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiko nasema kwamba wengi wakamkemea ili yanyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Waliokuwa wanamzuia asipige kelele wameanza kumtia moyo kwamba jipe moyo na uinuke. Ninaona unabii unanitembelea mahali hapa.
Na.
Haleluya.
Amina.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yesu yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makelele.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makelele ya furaha.
Amina.
Nataka niongee na mtu jioni ya leo, na habari inayoileta ni kwamba mara nyingi mtu anapoanza kuugua huwa anakuwa na marafiki wengi wa kumtembelea na kumtia moyo. Mara kwa mara wengine hata waliokuwa maadui huenda wakamsabahi ama wakamtembelea kumsalimia na kumpelekea zawadi na maneno ya tumaini. Lakini si wengi ama si wote wanakujaga na neno la tumaini. Wengine huwa wanakuja kuconfirm kile walifanya kama kimefanikiwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wanakuja kuconfirm kama msumari walioupigilia umeingia vizuri. Lakini kwa wale ambao wanakuja na neno la tumaini, Mungu aendelee kuwabariki.
Hallelujah.
Ambao walikuja kuconfirm maovu yao, Mungu ako na nyinyi, na Mungu hatawaachilia mikononi mwake mpaka ahakikishe ya kwamba amewatoa makamasi.
Yes. Ndio.
Haleluya, Watu wanakuja na tumaini, wanampatia yule ambaye ameugua matumaini ya uponyaji.
Haleluya.
Wanakuja kwa wingi na roho ama na nyuso za huruma, lakini kadri wanapokuja wakiona ya kwamba hali ya mgonjwa haina nafuu, wanaanza kupungua mmoja mmoja. Kumbe mtu akiugua kwa miaka nyingi huwa anatengwa, lakini kwa mara ya kwanza alionyeshwa upendo. Lakini ainuliwe Bwana wa mabwana, kwa sababu upendo wake hauna kikomo. Yeye akianza kukupenda atakupenda mpaka mwisho. Wanadamu wanaweza wakakupenda wakachoka, wanadamu wanaweza wakakusaidia wakachoka, lakini Mungu akiamua kukusaidia, yeye si mwanadamu akachoka. Akiamua kukusaidia anakusaidia mpaka ufanikiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatembea, wanatembelea mgonjwa ambaye hali yake ilikuwa tabani, wakaona kana kwamba haponi, wakapiga maombi, wakaona kana kwamba haponi, wakaenda wakajipatia shughuli zao. Akabaki mtengwa peke yake, akabaki kuitwa magonjwa. Kama jina lake lilikuwa ni Mwakio kama mimi, jina lake linabadilika, si Mwakio, anaitwa mgonjwa. Hawataongea habari ya Mwakio tena. Wakipita mahali wanauliza, ulienda ukamwona mgonjwa? Yaani Mwakio amebatizwa jina lingine ambalo sio lake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Maana matumaini yake ya kupona yameisha. Anayebaki nao mwishowe ni familia peke yake. Ninapenda kusema ya kwamba mara nyingi unaweza ukawa na marafiki wengi, unaweza ukawa na marafiki kwa Twitter wakafikisha 5,000 ama milioni 1. Unaweza ukawa na marafiki kwa Facebook wakafikisha hata milioni 2. Ukawa na hata marafiki kwa YouTube wakafikisha hata milioni 20. Lakini siku itakapofika, mwisho wako au kurasa utakapofungwa mahali hapa, chenye watafanya ni kwamba watakusifu wakati ulikuwa hai, lakini wakati umeenda wanaacha na wewe. Watachukua sekunde zao tatu, wataandika RIP.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hata walikuwa wana haja na wao, huu wakati ndio watachukua picha zako wazitafute, waanze kuzibandika kwa mtandao, waanze kuweka historia feki ambayo sio hiyo ambayo walikuwa nayo, wakidanganya ya kwamba alikuwa mtu mzuri, lakini hawakuja.
Yes.
Kwa mara nyingine ni kwamba watu wanaweza wakavuka mto wakaje kwa kuwaje uende zako pumzishe kwa amani, lakini hawawezi wakavuka bahari ama hawawezi wakavuka daraja kuja kukutembelea kukuangalia ukiwa mgonjwa.
Ndio.
Inawezekana ukaugua kwa miaka nyingi na labda matibabu yako peke yake yalikuwa yanahitaji 50,000. Hata watu ambao walikuwa na familia wanaweza kwa mtu mmoja kutoa 100,000, hawatatoa siku hiyo, watakungoja hadi ufe. Wakati unaenda kuzikwa, wanasema mimi nitanunua sanduku, hiyo sanduku ni 100,000. Watasema nitanunua ng'ombe ili ya kwamba
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio napendaka kusema ya kwamba kwa wale watu ambao watajua nikiwapa nitarukaruka nitakuwa na uhuru kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pia mtakuona nikiamua nikusongelea nitakusongelea. Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba kuna watu ambao wana familia. I speaking as a family man. Na hii ni hekima nakupatia. Unaweza ukawa na jina nzuri pale nje, unaweza ukasifiwa pale nje, ukaonekana mtu mzuri pale nje, kama wimbo ulioimbwa. Sijui alikuwa nani, sijui ni Ositakale. Wanamwimbo wanasema yeye ni mtu mzuri, hata ukitaka pombe yeye atatoa, hata ukitaka sigara yeye atanunua. Anasifiwa kwa mambo ambayo anafanya kule nje, lakini nyumbani ni majanga. Wacha nikwambie, thamini sana familia uliyo nayo. Hilo ni jambo la kwanza nakupatia. Usio na wasiwasi na mvua, itakomea tu hapo hapo kidogo mpaka tumalizie, alafu ndio iendelee baadaye. Haleluya. Sasa watu wakathamini sana kule nje, wakasahau kujenga ndani. Nimeona watu wengi waliokufa wakiwa na mali, wakiwa na magari, wakiwa na nyumba. Nimeona watu ambao hata walikodisha watu wakuja kuwazika, maana kule nyumbani waliamini ya kwamba wanarogwa na hawezi wakarudi, wakanunua watu wakaja wakawazika. Lakini sijawahi sikia kwa miaka ambayo nimeishi, sijawahi ona tajiri ambaye amezikwa akatajwa kwa mali alizokuwa nazo. Sijawahi sikia.
Yes.
Wewe utang'ang'ana, utanyakua mashamba, utadhulumu watu. Shamba ambayo utazikwa nayo I think ni 3 by 6. Hiyo ndio utaenda nayo peke yake, hakuna nyingine ambayo utaenda nayo. Hiyo nyingine utaachia mashemeji na ndugu zako wapigane na wauane, maana hukuwa ama hukuweka mpangilio mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini faraja ya mtu anapozikwa wakati ameenda, anatajwa kwa mke aliyekuwa naye, watoto aliyokuwa na wao, wajukuu aliyowaacha na vitukuu alivyoviacha. Maana Mungu aliumba wanadamu kwa sababu ya generation. Aliwaambia zaeni mukaijaze dunia. Kwa hivyo kama kuna kitu hustahili kutelekeza hata dakika moja, ni familia yako. Hawa wengi ni wale wa kukuandikia rest in peace na waende.
Yes.
Haleluya. Wengine waulize mchele utaliwa lini, waje wakule na waende.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amini sana familia ulionayo, maana huo ndio urithi wako utakaokumbukwa nao wakati umeondoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sasa nataka ninene habari ambazo ni za maradhi. Mtu akiwa mdhaifu ama akiwa mgonjwa anaweza akatelekezwa wakati ule ugonjwa umeonekana kana kwamba umeendelea kwa muda, anaweza akatajwa na akaitwa majina mengine kwa sababu labda ugonjwa umekawia kupona.
Yes.
Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa katika kisima kwa miaka 38. Yule mzee alipokuwa mahali pale alikaa kwa miaka 38 katika kile kisima. Kumbuka yule mzee alikuwa amepelekwa, maana alikuwa na uwezo wa kwenda peke yake, lakini alipopelekwa pale pale ni kama alienda akaachwa pale pale, akaachwa akabaki peke yake.
Ndio.
Alipoachwa peke yake, akawa hana mtu ambaye ni wa kumpeleka katika kisima kinachotibuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati maji alikuwa anatibuliwa,